Ingawa majaji wanne wa mahakama ya upeo nchini walikuwa na kauli sawa kuhusu kesi iliyowasilishwa na kinara wa NASA Raila Odinga kupinga uchaguzi wa mshindani wake mkuu katika mchuano wa ikulu Uhuru Kenyatta, majaji Jackton Ojwang na Njoki Ndung'u walikuwa na msimamo tofauti.
I respectfully disagree with the decision of the majority.
I hereby record without equivocation my dissent from the judgment given by the numerical majority of the Supreme Court bench.
Ingawa Ojwang na Ndung'u watatoa uamuzi wao kikamilifu katika muda wa siku 21, waliafikiana kuwa kesi ya Odinga haikufikia kiwango cha kuishinikiza mahakama ya juu kufutilia mbali uchaguzi wa Rais Kenyatta, huku wakisisitiza sauti ya wapiga kura kwenye debe haikuwa na tashwishi yoyote.
Much of the evidence which the majority opinion adopts is largely unascertained, apart from standing in contradiction to substantial, more credible evidence. It is clear to me beyond peradventure that there is not an iota of merit in invalidating the clear expression of the Kenyan people's democratic will, which was recorded on the 8th of August 2017.
It was not proved that the voters' will during the conduct of elections was so affected by any irregularities cited so as to place this court or the country in doubt as to what the result of the election was.
Wawili hao walisoma hoja zao kwa mpigo, huku maoni yao yakiwiana kuhusu anayefaa kuubeba mzigo wa dosari za uchaguzi, huku wakisisitiza kuubatilisha uchaguzi wa Kenyatta ni sawa na kuwaadhibu wapiga kura kwa makosa ya IEBC.
Challenges are to be expected during the conduct of any election. However, those challenges that occurred in this instance, and in my opinion, none occurred deliberately or in bad faith.
For my part, I would dismiss in its entirety the petition which came up before us, as it was devoid of requisite supporting evidence, just as it did not rest upon the pillars of the Constitution, the ordinary law, or the pertinent elements inherent in the configuration of a democratic election.
Kwa wingi wa kura, majaji wa mahakama ya upeo walisema mpangilio wa kupeperusha matokeo ya kura kutoka vituo vya kupigia kura hadi eneo la kitaifa la kujumlisha matokeo katika ukumbi wa Bomas ulikuwa na dosari chungu nzima. Hata hivyo, Ojwang na Ndung'u walikuwa na kauli tofauti.
The decision of the voter at the primary locale of the election, that is the polling station, was unchallenged. How then can a process used to transmit those results for tallying upset the will of the electorate?
Kulingana na majaji hao wawili, waangalizi wa kimataifa waliafiki kuwa zoezi nzima la uchaguzi lilikuwa huru na haki, na kushikilia msimamo kuwa changamoto za hapa na pale hazifai kutumika kuathiri maamuzi ya zaidi ya Wakenya milioni 16 walioshiriki kwenye zoezi la tarehe 8 mwezi huu. Majaji Jackton Boma Ojwang na Njoki Ndung'u hawakufaulu kuwashawishi wenzao katika mahakama ya upeo kuwa kinyang'anyiro cha urais cha tarehe 8 mwezi huu kiliandaliwa katika mazingira huru na haki, na ndiyo taswira ya wengi wape ikaibuka. Hata hivyo, uamuzi wa leo unaweka kwenye ngazi ya juu zaidi mikakati na maandalizi ya uchaguzi, na hivyo basi tume ya IEBC sasa ina kibarua cha kuandaa uchaguzi mpya katika mazingira ambayo yatakubalika na wale watakaoshiriki kwenye debe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika mahakama ya Supreme, Nairobi.